Mambo vipi bwana?
Poa tu.
Kama kawa?
Kama kawa.
Mambo yanasemaje?
Shwari tu.
Uko poa?
Nipo poa.
Bwana, Jumapili mtakuwa na kibarua katika ligi ya mabingwa, mchezo wa kwanza kabisa wa hatua za awali kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya ASAS kutoka kule DJBOUTI. Vipi, mmejipangaje? Mwaka jana mmefanya vizuri kwa maana kwenye kombe la shirikisho, lakini mmefika hatua ya fainali. Sasa hivi mnakujaje sasa?
Sasa hivi tunakuja vizuri tu. Tutaweza kujipanga vizuri na wachezaji wetu tunawaamini wenyewe, hatuna wasiwasi na wachezaji wetu, tunaweza kuwachapa tu wale. Hamna tabu.
Hamna tabu.
Hamna tabu.
Michezo yote manake watachezea hapa. Hiyo ni manake ni faida kwenu?
Faida kwetu na faida kwa Tanzania. Faida kwa Tanzania na faida kwa raia vile vile. Wanafanya biashara nini, hiyo ndo faida yetu.
Kikosi chenu bwana kimecheza, lakini kinacheza vizuri kama msimu wa mwaka jana, lakini wapo wanaolalamikia katika eneo la ushambuliaji. Wewe vipi kwa namna ambavyo michezo hiyo umetazama michezo ya ngao ya jamii kule Tanga, umeionaje timu yako katika eneo la ushambuliaji kule mbele?
Ushambuliaji sisi tupo, lakini bado hatujaunganika, lakini kwa sababu tulicheza na Simba ile tumeona kidogo mambo fresh tu yale. Hamna wasiwasi.
Mambo fresh, mbona hamkutumbukiza goli lolote?
Uchezaji maana yake kuna matokeo matatu. Kufunga, kushinda au kutoka sare. Sasa kwa sababu ule mpira ulikuwa mgumu sana, angalau tumejipanga na wenzetu wamejipanga, ndo kwa maana tukatoka sare.
Iliwaumiza kuona kwamba sasa hivi mshapoteza makombe yenu ya misimu ile ambayo mliyachukua, ngao imeanza kuondoka. Haijawatisha kuona kwamba msimu huu utakuwa ni mgumu?
Ngao si taabu sana. Tunataka nini? Ushindi wa kombe la nini la shirikisho hili, na sisi hatuna wasiwasi.
Hamna wasiwasi kweli? Mchezaji gani wa Simba ambaye unamuogopa?
Mchezaji wa Simba
Unamuogopa kabisa kiukweli?
Tunavyomwogopa?
Mnamuogopa sana.
Hamna tunayemuogopa kwa sababu tungalikuwa tunamuogopa si wangalitufunga. Hatuwaogopi.
Ndio mzee wangu, mambo vipi bwana?
Salama salama bwana.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Nembo hii ninavyoiona bila shaka wewe ni Young Africans.
Mwananchi kabisa kama mzee wangu unavyomuona.
Kindaki ndaki.
Sana tu.
Mimi nataka uniambie Jumapili mnaenda kucheza na ASAS kutoka kule DJBOUTI katika mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Mchezo utapigwa hapa hapa Chamazi. Nyinyi mmejipangaje kama wananchi?
Tunachoshukuru kitu kimoja ni kwamba kwa mazingira tuliyokuwa nayo ni kwamba viongozi wametuaminisha, wametuletea vyuma na vyuma tumeviona kwanza Tanga.
Vyuma vimeitika?
Vyuma vimeitika bila shida yoyote. Kuna mtu mmoja anaitwa Yoyo. Kwanza inabidi ukoe. Yoyo. Huyo anakaa pembeni huku. Ushanielewa? Alafu badala ya huyu kuna mtu mmoja yupo katikati pale. Huyu hajawahi kucheza ambaye ndio Hafiz, ambaye naye atakuwa ni bonge la striker. Kwa hiyo kwa ujumla sisi tuko vizuri yani.
Ndio.
Ina maana mechi ya kimataifa tunaitaka kwa sababu home away inachezewa hapa hapa.
Ndio.
Kwa hiyo hatuiachi,
Maana kucheza hapa ni faida kwenu hiyo.
Sana tu.
Ndio.
Yaani ni faida kubwa kwa sababu kama hatutaweza kushinda hapa, ina maana hatuwezi kupata tena nafasi kama hii Mungu ametuletea.
Watu wanaona kama mnacheza na timu kutoka DJBOUTI, manake itakuwa kama mnafanya mazoezi tu, bila shaka manake kama mlivyocheza mwaka jana na Zalan, kwa maana sio timu ambayo inaweza ikawapa ushindani.
Sio kweli, kwa sababu sisi tunacheza na mabingwa kwenye nchi ya kwao. Jue unavyocheza na mabingwa nchi ya kwao, hakuna kitu ambacho kinaitwa kama hicho ulichozungumza wewe, kwamba sisi tunacheza na bingwa mwenzetu. Kama tunacheza na bingwa mwenzetu, hatutaweza kuacha hata moja, tunampiga mtu bao 3, 4, 5. Vile vile kama inavyotokea basi ndio hivyo vitavyotokea. Sisi nataka pointi 3. Home away tukipata 6 mzee tunatoka. Hivyo.
Boli imetembea sana Tanga, mmecheza vizuri, watu wengi wamefurahishwa na kiwango ambacho kimeonyeshwa na timu yenu. Lakini wapo baadhi ambao wanalalamikia labda katika eneo la ushambuliaji, wanaona kama mnakosa nafasi nyingi sana.
Ni kweli nafasi tumepoteza kwa maana kwamba hata game zile za Tanga tulivyocheza kuna na ile pale kati, yani striker mbele, kwa kweli bado tunamkumbuka Mayele, lakini uongozi wametuaminisha. Kuna mchezaji tumemleta pale kacheza dakika za mwisho kabisa, lakini naamini atatusaidia kwa sababu shida niko pale pale. Lakini bado tuna mtoto mmoja tunamwamini anaitwa Nzize Clement ambaye ni mtu mmoja, mchezaji mmoja ambaye mzuri sana, kama tutampa nafasi hana shida, anatufungia magoli safi na hana shida. Ina maana kwamba mpaka sasa hivi bado viongozi wanatuaminisha na tutashinda kwa uwezo wa Allah insha Allah.
Ndio. Ligi umeionaje ya msimu huo ya ambavyo imeanza hizi mechi za awali hapa ambazo mechi nyingi zimepigwa, lakini Simba amecheza na Mtibwa Sugar. Tuanzie hii kwenye mechi ya watani wako Simba Sports Club ambaye amepata magoli 4 dhidi ya Mtibwa Sugar magoli 2.
Simba wako vizuri. Kiukweli tu Simba wako vizuri. Wako vizuri kwa maana kwamba hata matokeo aliyopata Mtibwa si ya kubaitisha. Ni matokeo ambayo yanajulikana kwamba watu wamefanya kazi, wamepata magoli. Ila isipokuwa tu kilichofanyika ni kwamba Mtibwa kama Mtibwa walijiamini kwamba wao wanaweza kucheza na Simba. Madhara aliyopata ni hayo. Kwa kifupi ni kwamba watani wangu bado hawako sawa. Magoli waliyopata ni uzoefu waliokuwa nao mchezaji mmoja mmoja, lakini ile combination Simba hawana. Ukweli ndio huo. Lakini sisi kama sisi tunasubiri kwa sababu baada ya game yetu na ASAS nadhani tutaingia kwenye ligi. Na kama tutaingia kwenye ligi baada ya hapo tutaenda. Sasa na hiyo ligi tunacheza na nani?
Nyinyi muunganiko mnao tayari.
Sisi tuko vizuri kaka. Kama ukitaka kuamini hilo, Jumapili hapa kuna yao yao hapa.
Poa kidogo.
Yao yao, bwana nitasija kuimba bure. Unaona? Kwa hiyo kwa mazingira hayo sina zungumza tu kwamba watani wenzetu hawa Simba Sport Club wamefanya vizuri kwa siku hiyo, watu subiri sisi na sisi tufanye vizuri. Kiukweli kwa hivyo.
Ndio.
Yeah.
Ndio. Squad yao lakini unaionaje kwa maana sasa namna ambavyo inacheza, labda walivyosajili wachezaji wale, ukiacha muunganiko ambao wameukosa, wachezaji mmoja mmoja na namna ambavyo wamecheza?
Squad yao bado. Kwa sababu tunazungumzia bado hata ngao waliochukua Tanga, nikikuuliza mtangazaji kwamba hivi dakika 90 Simba kashinda goli ngapi?
Hajashinda goli.
Kwa nini wapewa kikombe?
Hawajafungwa goli.
Inamaanisha kwamba wao wamepata bahati ya kuingia kwenye penalty. Sasa uwezo kumfananisha na Yanga, inamaanisha wao squad yao bado, na kama iko bado squad yao inabidi wajipange. Lakini mimi naamini kwamba Mungu
Na wao wanaleta hoja, mbona na wao hamjawafunga kama nyinyi ni bora?
Swala la kuto kuwafunga wao nafikiri inafahamika kitaifa. Sawa? Ishafahamika kitaifa ni kwamba mimi nahisi moja kwa moja kwamba kuna kampeni fulani hivi, haiwezekani kuna kampeni fulani hivi. Unaona? Hizo kampeni haiwezekani kaka, mtu anashinda kwa penalti tu. Inakuwaje kaka?
Ilikuuma sana.
Sio kidogo. Mtu ashindaje kwa penalti alafu yule yule golikipa anaruka mstari, watu wanakuacha tu. Yaani mimi nashinda, mimi kama maagizo vile kapewa, amepewa maagizo bwana mwanangu, iwe siwepo Simba anacheza na mtu fulani. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Msemaji anaongea na ngao ile, ulimuona?
Yule msemaji naye sio, yule msemaji sio. Si ndio yule kisauti? Kisauti sio kisipika sijui nini. Achana naye yule ana mpango blaza.
Alikuwa anaongea na ngao anasema mmeitesa sana pale, anaibusu, anaishikashika hivi kidogo.
Yule pale unajua sasa limbukeni, unajua ukikaa kwa muda mrefu unaona kama anashikashika kama bati fulani hivi. Sisi tushalizoea yale yako mengi sana. Ila sasa yule achana naye kama mtangazaji. Ile mimi namuona kama mlimbukeni tu hayo game. Sisi tunaanza kuchukua kikombe cha NBC, tunarudisha vikombe vyetu. Vilivyopotea tunavirudisha kaka. Ngao jamii okay tumeshapoteza. Kuanzia NBC kaka tunakomba vyote.
Kazi wanayo.
Kazi wanayo blaza.
Shukrani.
Shukrani sana.